RS Berkane tushamfunga hapa kwa Mkapa saa 8 usiku, akataka kupigana. Kwanza anataka kutoa timu, kwanza walitoa, tulimpekea pumzi ya moto, akatoa timu nje yote, hawataki kurudi uwanjani. Sasa wakati watu wa timu wataki kurudi uwanjani, ndo mashabiki kujukwani kidogo Dr. Mohamed Hamis ndo tunakanga chips. Wewe watoke oh, watoke walisusa.
Mtazamaji, tutakuwa tunakumbuka kwamba dirisha kubwa la usajili bado halijafungwa na mpaka sasa kwa hizi timu kubwa za Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, lakini hata Azam, zile timu kubwa tatu ambazo zinaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara bado hazijatangaza moja kwa moja kwamba zimefunga usajili wao, kwa maana ya kwamba muda wote unaweza kusikia chochote kitu kinatokea. Tutakuwa tunakumbuka kulikuwa na issue ya Faisal Salum ambayo ilivuta hisia za watu wengi sana, lakini pia ilichukua headlines nyingi sana kipindi fulani, baadaye ile ikawa kama imefutwa fulani. Lakini upande wa Simba Sports wao walikuwa wakihusishwa kwa karibu sana na dili la Elie Mpanzu kutoka Kongo ya DRC. Siku ya leo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa maana ya Mheshimiwa Crescentius Magori ameweza kufunga mjadala kabisa kuhusiana na ishu ya Faisal Salum na ishu ya Mpanzu. Wanakuja ndani ya Msimbazi au hawatakuja? Mheshimiwa Crescentius Magori amelizungumzia hilo na ameliweka wazi. Mimi ibidi nimtafute Dr. Mohamed Hamis, mwanachama wa Simba Sports Club, lakini yeye kwa sasa ni shabiki. Tunazungumza kuelekea tamasha la Simba Day, lakini pia wiki ya mwananchi, kwa maana ya kwamba haya matamasha yamefuatana mwezi wa 8 unaokuja. Simba Day ni tarehe 3, wiki ya mwananchi ni tarehe 4, kwa maana ya kwamba leo Simba Day, kesho ni wiki ya mwananchi. Matamasha haya yamefuatana, timu zimefanya usajili, tumeona wachezaji wamesainishwa, na bado maingizo mapya yameendelea kuingia. Dr. Mo, kwanza tuzungumzie usajili wa Kevin Kijili ambaye yeye ni kama backup ya Shomari Kapombe ndani ya Simba baada ya kutokuwa na taarifa za kutokuwepo kwa msimu unaokuja kwa Israel Mwenda ambaye ilionekana kama Kapombe akipumzika basi Israel Mwenda yeye anashika ile nafasi. Inaonekana hatakuwepo kwa msimu ujao Israel Mwenda, na amesajiliwa Kevin Kijili. Kwanza unauona ni usajili wa namna gani? Atakwenda kumchallenge Kapombe na wanasimba watarajie nini katika nafasi hiyo ya fullback ya kulia kwa kipindi chote ambacho Kapombe amekuwa akihudumu? Kijili anakwenda kumchallenge Kapombe.
Yes, mi kwangu mimi ukizungumzia ingizo la Kevin Kijili bila shaka ni big yes, no doubt. Mchezaji bora kabisa kwenye eneo la fullback namba 2, manake right fullback. Namna ambavyo amecheza NBC Premier League nimemtizama akiwa na Singida Fountain Gate msimu uliopita na kwa kipindi chote ambacho amehudumu Singida pale, kwangu mimi nampa big yes, manake nampa tiki kwamba ni usajili mzuri na ni usajili ambao utakuja kumpa challenge Shomari Kapombe kuna eneo ambao wanakuja kucheza. Binafsi nitamani usajili wa Kijili ungefanyika toka mwaka jana, na kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba nishawahi kuwashauri kuhusiana na kumsajili Kijili kipindi hicho mwaka jana hawakufanya hivyo, lakini nashukuru mwaka huu wameweza kumsajili Kevin Kijili ambaye amekuwa na ubora sana kuna eneo analocheza. Unajua siku hizi mpira wa kisasa umebadilika. Namba 2 akae tu nyuma ya mstari wa katikati, maana yake mid block line up. Namba 2 anacheza juu ya mstari wa mid block na nyuma ya mstari wa mid block area, unanielewa? Namba 2 wakati mwingine anatumika kama kiungo mkabaji, namba 2 kama winga, namba 2 anakuwa kama mshambuliaji tena kuna eneo la juu kabisa na anaweza kafunga. Unajua ndio mpira wa kisasa unavyohitaji hivyo. Wao unampata Kevin Kijili, mwana hizo karakta zote, anaweza ku overlap, anaweza kukimbia na mpira, kukaba, ana spidi kubwa sana. Ni mchezaji ambaye anaweza kuziba space kwa wakati. Unaweza kumtumia kama kiungo kumswitch timu ikiwa imeshambuliwa inashambulia, Yeye anakuja paka kwenye eneo la katikati, anasubiri pale juu ya mstari wa katikati. Timu ikiwa inafanya transition kwenye eneo la juu, ana switch kwenye eneo la wide pace ya kulia. Anakuwa kama winga, namba 7 asilia anaingia ndani. Yeye anabaki kwenye eneo lile mtawalia. Ni jambo jema sana Kelvin Kijili kusajiliwa na klabu ya Simba. Tuseme safari hii klabu ya Simba imepata watu ambao wana macho ya kiufundi, watu ambao wanajua wachezaji sahihi kwa mahitaji sahihi ya klabu ya Simba. Jana ametangazwa kwenda kucheza, kujiunga na klabu ya Simba kwa miaka miwili ijayo mpaka mwaka 2026 mwezi wa 6 tarehe 30. Ni jambo jema hasa ukizingatia tuna mashindano mengi kama Simba, NBC Premier League, CRDB Federation Cup, tuna kombe la kimataifa maana shirikisho barani Afrika na michuano mingineyo. Tukipata wachezaji wengi kwenye idara hizi tofauti tofauti, wakawa wachezaji wawili mpaka watatu wenye ubora na quality sawa au zaidi, ni jambo la kujivunia. Tunaiona Simba ambayo ni bora zaidi ya hii ambayo tulikuwa nayo. Niseme tu Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, ana kiwango chake bora, lakini Kelvin Kijili amekuja kumpa changamoto kwenye eneo lake kwa sababu naye ni bora zaidi. Tutarajie ushindano mzuri wa namba uwanjani na mwisho wa siku kila anayepewa nafasi aweze kutenda au kudeliver kile ambacho wana Simba wanakihitaji.
Unajua, ukitazama kwenye timu kuna maeneo muhimu sana ambayo kimsingi usajili wake inatakiwa uwe wa makini sana, kwa maana ya kwamba usajili wake lazima muwe mmetulia sana kufanya. Mfano rahisi, kwa misimu ya karibuni tumeshuhudia malalamiko ya kuchoka kwa Shomari Kapombe kutoka kwa mashabiki, kwamba kutokana na umri, lakini namna ambavyo ametumika ile bandika bandua back to back kwa misimu yote ambayo amehudumu Simba Sports, na hakuweza kupatikana mchezaji mwingine ambaye aliingia kikosini akaweza kumtoa Kapombe kwenye hiyo nafasi. Unadhani kwa nini amekuwa Kelvin Kijili ambaye yeye ni Mtanzania na hakuwa beki mwingine yeyote ambaye angeweza kusajiliwa kwenda hata kuichukua ile nafasi moja kwa moja kwa sababu ya umri wa Shomari Kapombe?
Mimi niseme tu fullback namba 2 au namba 3 wako wengi nchini hapa nchini, lakini wenye ubora ni wa kuhesabu, ndio kama wakina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein, Kelvin Kijili, kina Pascal Mshindo, kina Nickson Kibabage, ni wachezaji ambao unaweza ukawahesabu. Kwa hiyo taifa hili mafullback namba 2 na namba 3 ni wa kuhesabu, sio wengi kiasi hicho. Ndio maana unaona katika hawa ambao wamo top 10 Kelvin Kijili hakosi. Ndio maana Simba imesema wao huyu atakuwa mchezaji bora sahihi wa kuja kucheza ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la fullback namba 2. Wao tuseme tu tuipongeze klabu yetu na tuwapongeze ambao ni kamati ya usajili, mwekezaji Mohamed Dewji Mo kwa kutia hela, na sasa tunaona sajili ambazo zina quality zinatua ndani ya Msimbazi. Lengo ni moja tu, kuirejesha Simba kwenye makali yake ambayo ilikuwa imepotea kwa kipindi kirefu. Wana Simba kukaa miaka mitatu hajapata ubingwa sio jambo dogo. Ukiwa mshabiki wa Simba maisha hayawezi kushinda. Kama tumevumilia miaka mitatu hatuna ubingwa, na maana maisha halisia ya Kitanzania hayawezi kushinda. Binafsi tunafurahi urejeo wa Mohamed Dewji Mo. Sasa tunaona sajili kubwa kama hizi zinafanyika ambazo zinatupa morali na kusema kwamba wow, sasa this time around it's our time to shine. Ni muda wetu wa sisi kufanikiwa na kufanya vizuri. Wanaweza wasifanikiwe kwa msimu huu, tusiwavunje moyo wala tusiwakatie tamaa na wala tusiwape pressure kubwa. Unaweza kweli tumesajili vizuri, lakini unaweza wasi work out au wasitupe matokeo tunayotaka kwa muda mfupi, wakatupa baadaye. Kikubwa tuwe tayari kuwavumilia, kuwa na subira na kuwapa moyo, na iko siku Simba bora na mpya inakuja.
Ameondolewa kikosini mchezaji kama Sadio Kanouté ambaye haikutarajiwa kama Sadio Kanouté angeondoka, na tumeshuhudia ametangazwa JS Kabylie ya nchini Algeria, ambayo tunavyozungumza aliyekuwa kocha wa Simba Sports alopita Abdullah Benchika ndiye kocha mkuu wa hicho kikosi, na tayari Sadio Kanouté ametangazwa jana. Kuachwa kwa Sadio Kanouté ndani ya Simba, wewe binafsi unadhani ni sahihi na unadhani ameachwa kwa sababu ya performance yake ilikuwa chini, Au mchezaji aliyesajiliwa kuchukua namba Sadio Kanouté ana ubora kuliko Sadio Kanouté?
Sadio Kanouté alikuwa mchezaji mzuri, sikatai kuhusiana na hilo swala. Alikuwa ni mchezaji bora sana kuna eneo lake kama kiungo mkabaji na kuna eneo la juu kama playmaker namba 10, hamna naibisha juu ya hilo. Lakini sasa mahitaji ya Simba kwa sasa ni makubwa kuliko Sadio Kanouté. Ndio maana wameamua kumpa mkono wa kwaheri. Simba inahitaji kufika pahala. Simba inahitaji kutengeneza kikosi. Namna ambavyo anacheza Sadio Kanouté, kuna vitu vingi sana ambavyo vimepungua miguuni mwake ambavyo vinahitaji kutengenezwa kwa kutumia nguvu kubwa na akili kubwa. Na ndio maana wameamua kumpa mkono wa kwaheri. Asante pale kwa alipotutumikia, tunamshukuru, tunaheshimu mchango wake. Ngoja tutengeneze timu kwa ajili ya faida ya klabu na kwa watu wote walio na kwa watu walio wengi. Sadio Kanouté ukimwangalia ni more box to box midfielder au holding midfielder, sio typical defensive midfielder. Hitaji lake kwenye klabu ya Simba, wachezaji kariba yake wako wengi. Fabrice anaweza kucheza kama Kanouté, Mzamiru Zesema anaweza kuplay kama Kanouté. Na hata Bakari Sala ambaye alipewa mkono kwa kweli, naye alikuwa ni kama type ya Kanouté. Kwa hiyo sio more defensive zaidi, ni holding zaidi, unaona. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi wamekuja na mfumo wa kuleta wachezaji sahihi kwa mahitaji sahihi ndani ya klabu. Na ndio maana unaona mtu kama Luis Miquissone anaachwa, mtu kama Chama anaachwa, mtu kama Saido Ntibazonkiza anaachwa. Yes, mtu kama Babacar Sarr anaachwa kwa sababu bado sio mahitaji sahihi wa klabu ya Simba kwa matarajio makubwa ambayo inayo.
Ukiangalia umri wa mtu kama Moses Phiri na wachezaji wengine kama akina Mukwala wanaocheza nafasi ya mbele pamoja na akina Fred Michael Kobrani, hawachani sana kwamba labda ni mbingu na ardhi, umri wa Phiri na umri wa Fred, kwamba ni mbingu na ardhi, wanatofautiana umri lakini hawajaachana kiasi hicho. Moses Phiri aliondolewa kikosini msimu uliopita, yeye pamoja na mchezaji mwingine ambaye kulitokea manunguniko ya kwamba yeye pamoja na Jean Baleke. Moses Phiri na Jean Baleke msimu uliopita waliondolewa, lakini baada ya timu kutokupata matokeo ambayo mashabiki waliyatarajia, ilizua minong'ono hasa kwa mashabiki wakiona kwamba yamefanyika makosa kuachwa kwa Moses Phiri pamoja na Jean Baleke. Tumeshuhudia mapema sana jana yeye Moses Phiri akaandika shukrani kwa wanasimba, lakini pia tunapozungumza Moses Phiri hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Hawa washambuliaji Kobrani, Freddy Michael Kobrani pamoja na Steven Mukwala waliosajiliwa eneo hilo la mbele ambalo alikuwa anacheza Moses Phiri. Tukumbuke Moses Phiri kwamba alitolewa kwa mkopo kwenda Zambia. Mkopo wake ulikuwa umekwisha, klabu haijahitaji kumuongezea tena mkataba. Ina maana Freddy Michael Kobrani na Steven Mukwala ni watakuwa na ubora mkubwa kuliko hata ambacho amekionyesha au hata ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia kutoka kwa Moses Phiri.
Yes, of course. Moses Phiri, fimbo ya Musa Phiri, tayari Simba imeachana naye moja kwa moja mara baada ya mkataba wake kuisha miezi 6 alikokuwa amekwenda Power Dynamo. Moses Phiri alikuwa na ups and down nyingi sana ndani ya klabu ya Simba tangu alipoumia kifundo cha mguu pale kwenye uwanja wa Kaitaba mwaka juzi mwezi wa 12, ilimweka nje kwa muda mrefu sana zaidi ya miezi 7 nakumbuka, akiuguza majeraha yake. Na mara baada ya kurecover 100% kurejea na uwanja, hakuwa na ule ubora ambao Moses Phiri tunaujua. Sometimes anakupa game time nzuri, kuna wakati alikuwa hakupi game time nzuri. Ubora wake kwa umeshuka performance yake ukimwangalia kikweli. Na ndio maana klabu ya Simba ikaamua kumtoa kwa mkopo kumpeleka Power Dynamo. Yes, mkopo wake umekwisha. Simba ameamua kuachana naye moja kwa moja na sasa hivi anakwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Ni jambo ni maamuzi sahihi. Kwangu mimi Moses Phiri tayari kuna quality imempungua. Sio Moses Phiri yule ambaye tulikuwa tumetaka miaka 5 iliyopita, unaelewa? Baleke kaachwa na klabu ya Simba mara baada ya performance yake kushuka chini. Kwa michezo 14 ya mwisho aliocheza Baleke alikosa nafasi za wazi, chance, clear chances za wazi 44. Na ndio maana
Katika nafasi ngapi
katika michezo 14, mechi 14, nazungumzia international competition, maana CAF Champions League pamoja na ligi kuu, alikosa nafasi 44 za wazi Baleke za kufunga yeye na goalkeeper.
za kufunga?
Kwa hiyo na ndio maana klabu ya Simba ikaamua kumpa mkono wa kwaheri. Kuchukuliwa la Yanga sisi hizo ni issue zingine.
Hata Okra Magic aliachwa na Simba, akachukua Yanga, kaferi Yanga, saizi Yanga wamempa thank you, unajua. Kwa hiyo niseme tu uwepo wa Steven Desse Mukwala pamoja na Fred Michael Kouablan unaweza kuongeza kitu kuna eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba cha msimu huu. Steven Desse Mukwala, namba alizokuja nazo klabu ya Simba, timu aliyocheza Asante Kotoko, namba ambazo amezitengeneza, timu anayocheza ya taifa ya Uganda, bila shaka tumeona ni mchezaji sahihi wa kuenda kuchukua nafasi ya hawa walioondoka kwenye eneo la ushambuliaji. Plus Michael Fred Kouablan funga funga, michezo mingi ambayo alikuwa akiingia hivi karibuni kabla ligi haijaisha, kuna kitu alikuwa anakionyesha na alikuwa lazima score. Kwa hiyo sisi tumeona ni mchezaji ambaye tunaweza kumvumilia, na sisi, na mimi ni mmoja wapo watu ambao nimependekeza kwenye bodi kwa baadhi ya viongozi, niwaambia asiachwe Michael Fred Kouablan, mchezaji mzuri, ametuonyesha kitu. Maybe akitafutiwa watu wazuri wa kucheza nyuma yake atakuwa bora zaidi ya huyu ambaye tunamuona. Na ndio maana unaona klabu ya Simba imemwacha Michael Fred Kouablan. Ni mchezaji mzuri, ana height, footwork nzuri, body fitness nzuri. Alichokuwa anakikosa tu ni watu ambao wanaweza kucheza nao nyuma wa kuweza kumsaidia yeye kuwa bora zaidi. Kwa hiyo niseme tu tunamtakia kila la heri Moses Phiri Fimbo ya Musa. Mimi kwangu rafiki yangu, hata asubuhi nilimpigia simu nikamtumia na message ya kumtakia kila la heri huko anakokwenda, whether ni hapa nchini au nje ya nchi. Sisi tunashukuru kwa mchango wake kikubwa, sisi tunatengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa nini Babacar Sarr ameachwa wakati katika vitu ambavyo tunavikumbuka sana, kwa sababu teknolojia haiongopi? Moja kati ya wachezaji ambao walipigiwa promo kubwa sana ikiwemo na msemaji wa Simba Ahmed Ally ni ujio wa Babacar Sarr. Kwa nini Babacar Sarr ameachwa?
Umesikia? Yaani sisi Babacar Sarr kuachwa. Ile video ambayo unaizungumzia wewe ni ile video ambayo Ahmed Ally alitoa wakati tuko Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Umeelewa? Unaelewa vizuri? Wakati hiyo video anaizungumzia tulikuwa tuko tunafanya tour ya Simba tour kutembelea vivutio pale nchini visiwani Zanzibar. Tumetoka Ngome Kongwe tukaenda sehemu moja kuna makumbusho mengine ya Zanzibar kule kule Zanzibar. Wakati anaongea, kama uliona video, mimi nilikuwa niko nyuma ya Ahmed Ally. Uongo? Ndio video ambayo ina trend. Inasema kwamba ni mali ya boli, kiungo wa boli.
Kwa kwamba nani Sadio Mane alihusika kwenye.
Sadio Mane alihusika kwani hajahusika? Hata kwenye Pape Ousmane Sakho kuna watu kibao wamehusika.
Kwa hiyo kwa mtu mwingine sasa anaweza akauliza kwamba maana yake kama Babacar Sarr amefeli ndani ya Simba, amekaa msimu mmoja tu na kupewa thank you, kwamba klabu imeona bana wewe nenda tu. Maana yake Sadio Kanouté na Sadio Mane alikuwa mawazo yake hayakuwa sawa sawa kwenye kuwapa kwamba kwenye kuwashauri mumchukue Babacar Sarr.
Alikuwa ni mchezaji bora isipokuwa ameshindwa kudeliver kile ambacho tulitarajia. Sio Babacar Sarr kwamba sio mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, ila ameshindwa kudeliver. Hata Pape Ousmane Sakho tulishauriwa na Sadio Kanouté kumchukua, Sadio Mane kumchukua. Lakini umeona amesema Simba kwa mafanikio akachukua kiatu cha dhahabu cha goli bora la CAF, unakumbuka? Baadaye ameenda kucheza Ufaransa akiwa na yeye mko Paris. Sajili ya ushauri wa Sadio Mane ule.
Mchezaji wa zamani wa Liverpool.
Yes, na mchezaji bora wa Afrika zaidi ya mara mbili, unaelewa? Kwa hiyo niseme kwamba kuferi kwa Babacar Sarr Simba ni kwa sababu tu sio kama mchezaji mbaya, ni kwa sababu ameshindwa kudeliver kile ambacho wana Simba tulitarajia kuipata kutoka kwake. Tumemleta mchezaji mwingine kwenye eneo lake, Augustine Okejepha, ambao ni mtu sahihi sahihi kwenye ile eneo. Debora Fernandes, tunatumaini watakuwa bora zaidi ya Babacar Sarr ambaye tuko tunamuona.
Debra.
Anaitwa Dibla.
Dibra.
Dibla Fernandes ndio jina lake.
Katika orodha ya wachezaji ambao wameachwa na Simba mpaka sasa, ni mchezaji gani ambaye wewe ukitazama unaona alistahili kubaki ndani ya kikosi?
Kwa kweli mimi sioni ambaye alistahili kubaki. Luis Miquissone ni sahihi kuachwa, Chama ni sahihi kuachwa, Tibazoki ni sahihi kuachwa, umri ulikuwa umeshaenda. Paomar Jobe hajapewa thank you.
Chama umri umeenda?
Lakini sasa Chama mimi si blaza zangu, kwani hujui?
Kwa blaza wako sio shida.
Sasa mimi naonekana hivi na Chama ni kakaangu, sasa anastahili kucheza Simba kweli?
Chama na miaka mingapi?
Chama ana miaka 38 kwenye passport. Lakini kuna miaka 7 ya Kiafrika hapo hujaiongeza. Unajua
Kwa unataka kuniambia kwamba Chama pale alipo anakaribia kwenye 50?
45, 45 hivi 44 anaweza kawa nayo. Kikongwe yule mstaafu, au unamuonaje kaka? Kakomaa yule. Sasa mimi fikiria mimi ni brother wangu, nampa shikamoo. Shikamoo kaka Chama. Na mimi niko hivi.
Kwa hiyo katika wachezaji wote walioachwa wa Simba Sports mpaka sasa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye hata wewe unaona kwamba huyu alistahili kubakia ndani ya kikosi.
Hayupo hata mmoja, sababu mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko hao wachezaji ambao wameondoka. Unaelewa? Mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko wachezaji walioondoka. Yaani wote wazungumzia Bakari Sali, Sadio Kanouté, Chama, Tibazoki Nza Saido, unazungumzia Luis Miquissone, unamzungumzia Kelly Wilson Juma, unaelewa vizuri? Unamzungumzia sijui wachezaji wote ambao wameachwa na klabu ya Simba, wote sahihi kwa sababu walikuwa hawapaswi kucheza timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, timu namba 6.
Unamzungumzia Kennedy Juma, jitu la Mtumba.
Wote hao ni sahihi, hamna hata sehemu moja ambao uongozi wamekosea. Hawajakosea hata sehemu moja. Wote ni sahihi kuondoka Simba sababu kwa sasa mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko wao.
Unajua kwa sisi tumechagua kuzungumza mpira kwa sababu ndio kitu tunachokipenda. Kwa maana ya kwamba hii ndio burudani yetu, ndio maana tunazungumzia michezo na football ndio sehemu kama ya maisha yetu, ingawa burudani ziko nyingi sana. Unapozungumzia kwamba kwa wachezaji walioachwa huoni hata mmoja ambaye ameonewa na hakuna aliyestahili kubakia ndani ya kikosi cha Simba kutokana na mahitaji makubwa. Tubakie hapa, kuna hii pointi, kutokana na mahitaji makubwa iliyonayo Simba Sports, hawa wachezaji walioondolewa wanastahili kuondoka.
Kabisa.
Sasa haya mahitaji makubwa yanayozungumziwa, mahitaji makubwa, maana yake hawa waliosajiliwa wao wamekidhi vigezo vya hayo mahitaji makubwa ya Simba Sports.
Kabisa, why not? Kuzungumzia Augustine Okejepha, wao typical defensive midfielder, CDM, central defensive midfielder. Ukizungumzia Valentin Nouma ni LB, left back. Ukizungumzia Chamou Karaboue ni CDM, ni CM, center back. Ukimzungumzia Steven Desse Mukwala ni central striker. Wote wamekizi mahitaji ya klabu ya Simba sababu zamani tulikuwa tunasajili wachezaji ambao hawaendani uhitaji wa club. Sasa hivi tunasajili wachezaji ambao wana uhitaji wa club. Yaani wanaendana na uhitaji wa club, sio mradi sajili. Kwa hiyo wote walioondoka ni sahihi wameondoka na walikuwa hawapaswi kukaa Simba mpaka dakika hii.
Ukizungumza na wachezaji wa zamani wanakwambia kwenye mashindano huwa ama kwenye competition yoyote uzoefu ni kitu kikubwa sana, kwa maana ya kwamba Simba inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wao wanakwenda. Ukitazama orodha ya vilabu ambavyo viko katika kombe la shirikisho tunavyozungumza kwamba ili Simba utwae huo ubingwa wa kombe la shirikisho lazima washinde watu kama Zamalek. Wapo huko.
Tushamtoa mwaka 2023, mwaka 2003. Endelea.
Kuna mtu kama RS Berkane yupo huko.
Tushamfunga mara kibao sana. Juzi hapa kwenye CAF Champions League tumetoa naye draw draw.
Ili Simba aushinde huo ubingwa lazima amtoe mtu kama USM Alger.
Tushamgongaga USM moja mara kibao mwaka 84, 76 na 72.
Ili Simba atwae hilo kombe la shirikisho ambalo yeye anashiriki lazima ahakikishe anamfunga mtu kama ASEC Mimosas.
Asiki Mimosa tumeshampiga juzi tu hapa, tutoa naye draw juzi ya 1-1. Hapa ilikuwa 1-1 kwa Mkapa, kule kwa 0-0, lakini msimu ule uliopita tulimfunga hapa goli 3, kule katufunga kwake goli 3.
Kwa hiyo ili kuvuka, ili Simba kama atavuka vigingi vyote, lakini anakuja kukutana na mtu kama Zamalek, RS Berkane, USMA na ASEC Mimosas.
RS Berkane tushamfunga hapa kwa Mkapa saa 8 usiku, akataka kupigana. Kwanza anataka kutoa timu, kwanza walitoa, tulimpekea pumzi ya moto akatoa timu nje yote, hawataki kurudi uwanjani. Sasa wakati watu wa timu wataki kurudi uwanjani, ndo mashabiki kujukwani kidogo Dr. Mohamed Hamis ndo tunakanga chips. Wewe watokea, oh, watokea. Walisusa, walipigiwa kashata hizo pa pa pa, pa. Dakika 30 hajagusa mpira, wakasema atukae chini, wakakaa chini. Refa asimamisha mpira, wakataka kutoka nje. Au unazungumzia RS Berkane. Usiku pale Benjamin Mkapa, mechi saa 4 hiyo, ikesha saa 8 usiku. Tushafunga hapa mara kibao na mpira mwingi, ulimi hivi nje. Kia baada dakika 10 unaomba maji ya kunywa. Sija maji ya kunywa, kia baada dakika 10. Au RS Berkane. Yaani katika wote hapa hakuna mtu ambaye sijamfunga hata huyu. Wote huyo Zamalek nimemtoa mwaka 2003 nyumbani kwake Cairo International Stadium hapo Misri, nimemtoa pale. Watu tukaja kucheza airport pale Mwalimu Nyerere pale. Wakati huo Mkapa rais, Abidabdi Father Mkapa rais wa awamu ya tatu ya nne ya tatu. Alikuwa anatoka kwenye ziara ya kikazi nje ya nchi.
Anakuja mheshimiwa, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, anatua airport ya Mwalimu Nyerere kipindi hicho terminal ile ya kule, acha hii saizi mpya ile ya kule. Anatua akakuta umati wa watu zaidi ya watu milioni 5 wamesimama wako pale airport. Akajiuliza, anauliza wasaidizi wake, hivi hawa watu wote hawa wanakuja kunipokea mimi? Akamwambia hapana. Wana kuna shida gani hapa? Akamwambia kuna timu yako Simba imetoka kuwakilisha nchi, imemtoa Mwarabu kwenye ligi ya bingwa barani Afrika, imemtoa nyumbani kwake. Huu umati wote unaona wamekuja kuibeba, kuishangilia timu yao. Kumbe nina taifa ambalo linapenda mpira kiasi hichi. Kwamba ndio mzee, akia Mungu na ahidi nitawapa zawadi ya kiwanja. Na ndio maana ukajengwa uwanja wa Mkapa ukaitwa Lupaso. Lupaso umejengwa kwa ajili ya Simba. Sababu hiyo watu wamejaa pale kina Selemani Matola.
Kwa hiyo Simba ndio sababu kumbe ya kujengwa uwanja wa Mkapa.
Kumbe ulikuwa hujui? Ah, pole sana. Ndio sababu hiyo. Hiyo ndio sababu watu walijaa pale airport, na nini, rais akasema kama na taifa ambalo linapenda mpira kiasi hichi, basi na mimi nitawekeza kwenye uwanja wa mpira. Na ndio maana sisi wana Simba tukawaambia bana, huu uwanja kwa heshima ya Mwalimu Nyerere, kwa heshima ya Benjamin Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu, tuubadilishe jina tuite kwa Mpapa. Zamani kulikuwa National Stadium. Tukapigisha mtandaoni nani, alambe, unasema nini hiyo? Tukapitisha nadhani mtandaoni kwamba uwanja huu yes uitwe Benjamin Mkapa, na kweli serikali ikaridhia, ndio ukaitwa Benjamin William Mkapa au kwa Lupaso, yani kwa Mkapa atoke mtu, kwa sababu alijenga kiwanja kile ni mheshimiwa rais wa Jamhuri ya.
Kura za maoni nyinyi hao. Kwa hiyo hata hili jina la Benjamin William Mkapa Lupaso limeletwa na nyinyi mashabiki wa Simba.
Kwani hujui kaka? Ndio nakupa hapa sasa, hiyo ndio iko hivyo. Unaona? Kwa hiyo Zamalek tulishamtoa mwaka 2003, kikosi ambacho kina wazawa wengi sana, ambaye hakuwepo ni Ramadhani Waso tu ndio alikuwa sio mzawa. Ramadhani Waso alikuwa anatokea Burundi, fullback namba 3. Ila the rest of them players wote walikuwa ni wazawa wa Kitanzania, wakatuheshimisha tukaweza kumfunga huyo Zamalek. Kwa hiyo niseme tu hao tunazungumza wewe, hao si kwetu sisi ni wa kawaida. Wao wenyewe watuokopa. Katika timu wanayofia sisi huko shirikisho ya kwanza Simba ndio wanaihofia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tunawajua, na kimsingi malengo yetu kama ulivyomsikia mjumbe wa bodi Magori anasema asubuhi amezungumza kwenye Morning AM kwamba lengo letu ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuchukua kombe lenyewe tukalificha wapi? Pale Msimbazi. Kwa hiyo ukiwa tumefika fainali basi kombe tunachukua.
Bana, mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Lweikiza. Nilikuwa nikizungumza hapa na Dr. Mohamed Hamisi ambaye yeye ameniwekea ahadi, ananiambia kwamba siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports, haijatangazwa itakuwa ni uwanja gani, lakini Dr. Mohamed Hamis ameniwekea ahadi ya 500,000 Tanzania nzima bana. Mtangazaji wa Kajenjere TV ni mimi hapa, nimewekewa ahadi ya 500,000 na Dr. Mohamed endapo Simba Sports atashinda mchezo huo. Dr. Mohamed kaniwekea, anasema endapo Simba asiposhinda hiyo game nije kuchukua kwake 500,000, kwa maana ya kwamba mchezo huo Simba atamvuruga mtu vibaya mno, hiyo haina doubt. So sisi tunazungumza michezo, unaponiona tunafahamu kabisa kwamba tunaongelea kuhusu michezo, na hiki ndicho ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Nilikuwa nikizungumza pana Dr. Mohamed Hamisi kuhusiana na hasa tarehe 8, lakini usajili huu ikiwemo pia mbadala wa Shomari Kapombe ambaye ametangazwa kwa maana ya Kevin Kijili, yeye anamuonaje, ambapo umemsikia yeye akizungumzia. Sisi tunakuacha kwa sasa, uendelee kuenjoy kutazama televisheni yetu kwa sababu tunakuandalia vipindi bora sana na tunakuja kitofauti na ambavyo haukutarajia ambavyo unatuona sasa. Vipo vitu vizuri vinapikwa jikoni. Sasa ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu inabidi usubscribe channel hii ya Kajenjere TV. Kuna mitandao ya kijamii tunapatikana kama Kajenjere Media, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram na hata Facebook unaweza kutupata kama Kajenjere Media. Naitwa Rashid Kasim, mpaka wakati mwingine tena.